Katibu wa Baraza la Vijana Chadema mkoa wa Mwanza Amani Manengelo anadaiwa kutekwa na watu wanaodaiwa kuwa ni maafisa wa jeshi la polisi. Akizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi amedai Manengelo alitekwa Ijumaa Februari 14 mwaka 2025 akiwa wilayani Misungwi mara baada ya kupigiwa simu na watekaji kupitia simu ya rafiki yake wa kike, jina lake limehifadhiwa.
Amani Manengelo ni katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza na anaishi hapo Mwanza Misungwi, na tarehe 14 alipigiwa simu na watu ambao walijitambulisha, na ilikuwa kama triki hivi, labda niliweke sawa. Yeye ana rafiki yake pale Misungwi, na huyo rafiki yake anajihusisha na masuala, ni wa kike, anajihusisha na masuala ya ususi, anasuka wanawake wenzake. Kwa hivyo huwa ana rafiki yake ambaye wanawasiliana tu. Sasa siku hiyo akawa amepigiwa simu akaambiwa njoo hapa na kungoja, na akaenda. Alipofika akakutana na watu fulani ambao hao watu kwa maelezo ya huyo dada sasa anasema walimpigia simu wakajitambulisha kwamba sisi tunataka tusuke, nataka unisuke aina fulani ya msuko, na wakakubaliana mpaka bei. Walipofika pale wakalipa, wakakubaliana mpaka na bei, wakaanza kusubiri sasa, kwa sababu alikuwa na foleni huyo dada anasuka wengine wakiwa dada wawili. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, baadaye wakabadilisha, wakamwambia sisi hatutaki kusuka, isipokuwa sisi tuna shida na mtu mmoja anaitwa Amani Manengelo. Sasa wakamweka chini ya ulinzi, wakamfunga pingu kwamba tunataka huyu mtu, lakini tunataka tumpigie kupitia simu yako ili aje. Baadaye wakampigia. Baada ya kumpigia Manengelo, kwa sababu anapigiwa sana na mtu ambaye anamfahamu, akaenda bila shida na rafiki yake wa kike. Kwa amefika pale akawakuta wale watu wakajitambulisha kwamba sisi tunakutafuta, na walikuwa umeshamwambia na huyo dada kwamba tunamtafuta kwa sababu kuna fedha fulani ilitumwa kwa rafiki yake na Manengelo, na huyo rafiki yake na Manengelo tunamtafuta kwenye simu hapatikani. Kwa hiyo tunataka tujue tusaidie yuko wapi huyo mtu. Sasa hii nadhani tunaweza kaiacha ili asije akanani na kujaribu kusimulia ili upate halisi nani, lakini lengo ni kwamba tunataka tushinikize. Wale watu walikuwa na pingu tayari, na yeye alipofika pale wakamweka chini ya ulinzi, wakamkamata, wakaongezeka wanaume wawili ambao walionekana ni askari, wakamkamata. So toka tarehe 3 hiyo tarehe 14 hakuonekana mpaka na jana wameenda kituo cha polisi, labda akasema ataachiwa, na simu zake zikawa zipatikane tena. Yaani baada tu ya kukamatwa na kuondoka pale, simu zake zikawa hazionekani. Lakini kingine ni kwamba yule dada ambaye alikuwa anatumia simu yake, wale wadada wawili, baada ya kumkamata na wakakamilisha misheni yao, walichukua simu yake yule dada wakafuta namba zao ambazo walikuwa wamempigia kwa hatua ya kwanza, wakafuta namba zao. Kwa mara ya kwanza alienda wanawake, alipofika Manengelo sasa amekamatwa, wakajitokeza tena wanaume wengine wawili, jumla wakawa wanane, wakambeba sasa kwamba tunaenda naye kituo cha polisi, atatusaidia kufanya uchunguzi wa hilo jambo, tutamwachia. La yetu tumeshatoa na tunamaanisha tunataka huyo kijana achiwe, apatikane. Jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda, lina vyombo vya kuchunguza. Huyo kijana yupo, namba yake ipo, itafutwe nani alimpigia kwa mara ya mwisho, ilizimiwa wapi? Yule dada alipigiwa simu, ana namba yake, waangalie ni nani aliyempigia kwa mara ya mwisho simu. Huyo huyo ambaye alimpigia kwa mara ya mwisho na baadaye akafuta namba yake kwenye simu, huyo huyo tuande naye. Na sisi tunaamini jeshi la polisi linajua huyu kijana yuko wapi. Kwa ndio maana tumetoa muda masaa 12 tumpate. Tofauti na hapo, ujumbe wetu ni huo huo, wajiandae kutufanyia chochote ambacho wanaweza kufanya.
Jambo TV imemtafuta kwa njia ya simu kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Audax Majaliwa, ambaye hata hivyo hapatikani kwenye simu. Juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea.